Zetu na ni kwamba zaidi ya shule 100 za kibinafsi zimeandaa hafla ya mashindano miongoni mwa wanafunzi kutathmini namna wanafunzi hao wanavyofahamu mtaala wa elimu wa CBC. Mashindano hayo ya wanafunzi wasomi kwa jina World Scholar Cup Nairobi Round yanalenga kukuza vipaji mbalimbali kupitia mijadala. Shule ya kimataifa ya Brookhurst tawi la Kiserian na Lavington hapa jijini Nairobi waliibuka washindi kwenye mashindano hayo, huku wakijiandaa kushiriki mashindano ya kimataifa mwezi Juni, shindano ambalo litafanyika kule Qatar na Malaysia.
5 days in advance, we trained, we did all of those things just to make sure we have the content. And we had people from previous World Scholars, we had teachers who have been there, who have the experience.
I took that into the debate today and I surprised myself, and for that I'm very proud of myself, and I'm also proud to qualify for the global round.
Winning is not by chance, it has to be worked for. And honestly, these children from Brookhurst International School have not been sleeping for the last few weeks, trying to just make sure that they excel in this competition.
The students were satiated for success, and you could see them through their determination and focus. And you know, when there is focus, energy flows. And indeed, this is a win for Brookhurst International School.